Karibu sana mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado huja subscribe hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Hatimaye star wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, mwanamuziki Diamond Platnumz amefunguka kuhusiana na sakata la Furaha City, lakini pia likiwemo la vurugu zilizotokea pamoja na yeye kutotumbuiza kwenye tamasha hilo lililofanyika siku ya Jumamosi Disemba 7, 2024 huko Nairobi nchini Kenya. Nadhani mtazamaji unafahamu kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale Kenya. Liliandaliwa tamasha kubwa sana ambalo liliwakusanya wasanii mbalimbali akiwemo Rayvanny, Zuchu, Diamond pamoja na wasanii mbalimbali kutoka Kenya akiwemo Khaligraph Jones, BN pamoja na Willypaul na wasanii mbalimbali ambao walihudhuria kwenye tamasha hilo ambalo lilifanyika tarehe 7 mwezi wa 12 Jumamosi hii. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza vitu vingi sana kuhusiana na sakata hilo ambalo liliweza kuchukua nafasi kubwa sana, akisema kwamba wasanii wa Tanzania wanapendwa sana nchini Kenya, na hii ndio sababu ambayo inafanya wasanii wa Kenya waumie kutokana na upendo ambao mashabiki wa Kenya wanaopenda muziki wa Tanzania. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake official wa Instagram masaa machache yaliyopita, akielezea namna ambavyo sakata hilo la Willypaul kuleta vurugu katika tamasha hilo la Furaha Sita ambalo liliwakusanya mashabiki mbalimbali kutoka pale Kenya. Diamond Platnumz ana muda mrefu sana hajafanya show kwa muda mrefu sana pale Kenya. Mwezi huu wa 12 Diamond Platnumz alipangwa kwa ajili ya kwenda kuwapa furaha mashabiki ambao walikuwa wamelipia viingilio vyao kwa ajili ya kwenda kumshuhudia mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa upande wa Alikiba pamoja na Harmonize na Rayvanny wamekuwa wakienda kuperform nchini Kenya. Baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka Kenya wamejaribu pia kutoa komenti zao kuhusiana na kitendo cha Willypaul kuvuruga show ambayo ilipaswa Diamond Platnumz aweze kuperform kutokana na ukubwa alionao, na lakini pia mashabiki mbalimbali wakuwa wamemisi. Hiyo pia ilikuwa ni kauli ya BN. BN amekuwa na ushikaji mkubwa sana na wasanii wa Tanzania, amekwisha fanya collaboration mbalimbali na wasanii wa Tanzania akiwemo pia Joh Makini katika wimbo wake ambao mwanzoni kabisa mwa mwaka huu akiwashirikisha BN pamoja na Jay Melody. Lakini pia BN kuna wimbo ambao amefanya collab na mwanamuziki Harmonize katika wimbo wake wa Harmonize ambao Harmonize pia aliweza kumpa shavu BN pamoja na Bob Shimada, rapa kutoka nchini Marekani. Lakini pia BN amekuwa akifanya show mbalimbali hapa Tanzania. Tamasha la Bia Serengeti ambalo liliandaliwa weekend iliyopita, BN alikuwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka Kenya wamelaani sana kitendo hicho cha Willypaul kuvuruga show, kumfanya mwanamuziki Diamond Platnumz kuto kufanya show. Jambo hilo limeweza kuwachukiza watu wengi sana. Lakini pia kwa upande wa Kaspora ambaye ni chawa wa rais pale nchini Kenya, naye pia aliweza kufafanua jambo hilo la Willypaul kuvuruga show hiyo. Kwa hiyo Wakenya mbalimbali wameweza kuungana na Tanzania, lakini pia wamejaribu kuonesha upendo kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kitendo hicho cha Willypaul kuvuruga show ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa waandaaji wa tamasha hilo waliweza pia kuwaomba radhi mashabiki pamoja na uongozi wa WCB kuhusiana na kitendo hicho cha Willypaul kuvuruga show ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia kwamba Wakenya wamekuwa wakitamani sana mwanamuziki Diamond Platnumz kama angekuwa ni msanii kutoka Kenya, kutokana na namna ambavyo Diamond amekuwa akipushi game ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia ndo msanii pekee kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Diamond Platnumz ndo nguli wa muziki wa Bongo Flava katika bara hili la Afrika Mashariki na Kati. Amekuwa akifanya vizuri sana hususani katika goma lake la Komasava. Tumeona namna Diamond Platnumz alivyofanya vizuri, lakini pia Wakenya mbalimbali waliweza kuikubali nyimbo ya mwanamuziki Diamond Platnumz ya Komasava, wakisema kwamba ni nyimbo nzuri ambayo Diamond alipaswa pia kupata tuzo ya Grammy, kwa sababu tayari Diamond Platnumz alikuwa amewasilisha nyimbo hiyo katika kinyang'anyiro cha tuzo hiyo Katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya Grammy. Kwa hiyo Wakenya wamekuwa na mzuka mkubwa sana wa kumkubali sana mwanamuziki Diamond Platnumz, na nimeona baadhi ya watu wengi sana wameweza kulaani sana kitendo hicho cha Willypaul kutafuta kiki kwa mwanamuziki Diamond Platnumz badala ya kufanya kazi. Lakini pia kwa upande wa meneja Sallam SK aliweza pia kutoa angalizo kwa wasanii wanatakiwa wafanye kazi, waache kutengeneza kiki ambazo hazina tija katika afya ya muziki. Lakini pia Diamond Platnumz ameomba radhi mashabiki wa Kenya yeye kuto kutumbuiza katika tamasha hilo. Anasema kwamba ataongea na meneja yake Sallam SK ajaribu kuzungumza na mapromota kutoka pale nchini Kenya, aende akawape burudani mashabiki zake ambao walikuwa wamemisi sana kumuona Simba Babarao akiendelea kuwapa burudani mashabiki. Tumeona mara kadhaa Willypaul amefanikiwa pia kufanya korabo nyingi sana na mwanadada Nandy, lakini pia Harmonize, Rayvanny pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana kutoka pale Kenya. Maoni yamekuwa mengi sana zaidi. Kwa sasa hivi tunaweza kujivunia mwanamuziki Diamond Platnumz hasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Diamond Platnumz amesimama kama kiunganishi, lakini pia ndio msanii pekee ambaye anaiwakilisha Afrika licha ya wasanii wa Nigeria kufanya vizuri. Diamond Platnumz amejitengenezea ufalme mkubwa sana hususani kwa nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati, namna ambavyo anaupushi mziki uweze kwenda mbali zaidi. Wakati vurugu zinaendelea, tuliona mashabiki wakimtaja Konde Konde, wakati Sallam SK akiwa pale jukwani akiongea na uongozi wa waandaaji wa tamasha la Furaha City kwamba ni zamu ya Diamond Platnumz kupanda jukwani. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana pale, lakini pia mtazamaji, na wewe unaona nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kutoka hadharani mapema hii leo na kulitolea ufafanuzi jambo hilo la Willypaul kuvuruga show ambayo ilikuwa imeandaliwa na waandaaji wa tamasha hilo ambalo lilipa jina la Furaha City. Unaweza kaachia komenti yako hapo chini baada ya Diamond Platnumz kulitolea ufafanuzi jambo hilo, sababu na chanzo ambacho kilipelekea show yake kuvurugwa na Willypaul. Mimi sina la ziada, ni hayo tu ambayo imejiri mapema hii leo, ni hayo tu ambayo imejiri kwa siku ya leo, lakini pia unaweza uka subscribe channel hii kama bado huja subscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Lakini pia mashabiki kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, shout out kwenu, mmekuwa mkinisupport sana nami naahidi kuendelea kuwapa burudani.